Wanasogea gepu la pointi 4. Nyinyi kama Msimbazi Simba mnapokeaje haya matokeo?
Tunaumia sana, tunaumia ni sisi mashabiki. Wachezaji wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia, hiko ndo kinachotoa asili. Kuna wachezaji ambao wapo tumewasajili, tumemsajili mchezaji kwa sababu gani? Tunamsajili mchezaji wa kigeni, tunakuja hapa umpangi kwenye kikosi, ana msaada gani sasa? Tusingesajili kama hamna umuhimu wa kusajili, tungetulia na hao wachezaji tuliokuwepo nao. Duncan Nyoni ana sababu gani ya kumkosa mechi hii? Wachezaji tunao, tunashindwa kuwatumia. Viongozi wanashindwa wenyewe kuwatumia wachezaji, kwa sababu kama mfano wachezaji tuliokuwepo nao tunawatumia vizuri. Leo hii watu wawili wameondoka kwenye timu, si tunateseka. Hivi wangeondoka timu nzima ingekwaje? Tungeamua tuvunje timu nzima ingekwaje? Kikubwa uongozi, uongozi haujatulia, upangaji wa kikosi hatujauelewa. Leo hii kocha anamwacha Namungo, sisi tunamchukua sisi ndio kocha bora, Namungo amemshindwa. Sawa, sisi
Kwamba Simba tuna mapigo haya matatu matakatifu sana. Sema kuna baadhi ya mashabiki hawajui. Ila mimi kama mimi binafsi nafahamu, sijajua kwa wenzangu. Pigo la kwanza kuondokewa na mchezaji kama Luis Miquissone. Hiyo ni pengo ambayo halizibiki kamwe. Sema kuna baadhi ya watu hawaelewi. Pigo la pili kuondoka mchezaji kama Clatous Chota Chama. Ni mchezaji ambaye kwamba hadi sasa hivi bado hatujaona ulisi wake. Na pigo la tatu vile vile naweza nikasubutu kusema kwamba pigo la Haji Manara. Haji Manara bado Simba nalo ni pigo kubwa sana. Mpaka sasa hivi sijajua msemaji wa Simba mpaka sasa hivi. Sijaelewa klabu kama klabu. Sielewi.
Lakini mlisajili akina Peter Banda, yakazungumzwa mengi, pengine hawatoshi kulisi hivi viatu vya kina Chama.
Yes. Hapana, vitalisi lakini vitachukua time sana. Ila kuna baadhi ya sehemu zitazibika. Ila mimi nachoangalia Simba kama Simba, kuna mgogoro ndani ya klabu na mle mle kwenye bodi kabisa yenyewe. Sema kuna baadhi ya watu kwamba waelewi, tunaanga tu Simba inacheza, oh, wa Yanga anacheza. Yanga hawezi akacheza mechi ya Simba hata siku moja. Hilo kitu mimi nakataa. Sawa, mpira ni mpira. Lakini kama mfano kama mpira leo uweze ukasema kwamba Yanga kacheza. Kachezaje mpira? Watu nafasi wanapata, wanashindwa kuzitumia. Kwa hiyo uweze ukalaumu Yanga na uweze ukasema kwamba Yanga anacheza mechi zetu. Huo ni uongo. Ni klabu kama klabu ikae, ijitafakari, wachezaji wakae, watulie, benchi la ufundi pia likae. Kama wanahitaji kocha mkuu Simba, wamtafute kabla hata mzunguko hujaisha, ili achukue klabu aende na timu. Timu Simba ni nzuri, ila itahitaji muda kuunganika zaidi.
Huoni kama mnavyohitaji muda itakuwepo kama wenzenu walivyokuwa wanasema msimu uliopita, mwisho wa siku nakosa kombe?
Ni kweli kwa msimu huu kama itaendelea kwa hivi ni moja kwa moja kwamba tutamwachia mtani. Kuachia mtani inawezekana. Sababu ni klabu ambayo mpaka itakuja inavyokuja kushikana mwenzako tayari ashapita. So je, mjomba, kama tukimzaa mimi na wewe ukishanitoa hatua mbili kukupata sio kweli.
Okay, baba.
Asante baba.
Babu, umesikia?
Haina noma.
Kwa sasa hivi tuache tu unafiki. Shanzo, sisi tunapenda Simba. Tumeshuhudia Simba mechi mpaka anachukua mara 4 mfululizo. Shanzo, sasa hizi kinachofanyika na baadhi ya mashabiki ni uhuni wa kizamani tu babu. Hivi subiri. Wewe hapa shabiki gani ana ustawa wa kukataa mwandishi wa habari? Mbona tukishinda tunakujaga tunaongea hapa? Au vipi? Hiyo ni mpira babu. Simba sasa hivi tuseme tu ule ukweli, Simba sasa hivi Shanzo tunavyocheza tu. Yaani hata Simba unavyokuja kuangalia hapa uone hiki goli litatoka kwa nani? Shanzo. Kwa hiyo ina maana ni vitu tu vya kuvumilia. Hivi wewe watu wamevumilia miaka 4. Happy birthday mtu anasherehekea happy birthday ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Yanga Ndio maana yake mtoto aliyomaliza darasa la 7 mara ya mwisho Yanga anakuwa bingwa kwa darasa la 3.
Afrika
Leo kamaliza darasa la 7 anaenda form 1. Kwa hiyo ni vitu vya kuvumilia kwenye mpira, ila sisi tumekelimishana tu kwamba yani ujue sisi tumekelimisha. Kwa huyu Coast kila mechi tunamfunga. Kwa sisi tunapokuja hapa tunategemea zile 7 tulompiga kule au 8. Mpira wa hivyo saizi haupo. Au vipi? Mpira huo saizi haupo ndugu yangu. Mpira wa kusema saizi Azam kaweka hela timu zote au Coast Union. Wewe Coast unajua ana pointi ngapi mpaka saizi? Wana pointi sijui kama 2 au 3.
wana tatu.
Wana 3. Leo wamekuja wametukazia hapa au vipi? Lakini sasa tumekaziwa hapa leo mashabiki wote, hey, sijui Simba imefanya nini? Ni vitu vya kawaida tu. Huyo mtu alioondoka sijui amefanyeje. Sasa hivi babu wewe Chama mchezaji wapi?
Bekana.
Sasa wewe unamzungumzia Simba wa nini?
Baba, naomba nikwambie kitu kimoja.
Sisi Simba si tuna wachezaji wetu. Tuna wachezaji wetu, tunatakiwa wachezaji wetu ndio wao wao tuwapende. Hata wachezaji wenyewe unajua wanaumia muda mwingine. Kwamba sisi tunakuwa nao kwa kipindi timu inafanya vizuri. Au vipi? Timu inafanya vibaya. Mimi nikwambie ukweli babu. Mimi Simba anacheza na nani hapa na Kaizer Chiefs. Tumewafunga goli 3, tumetoka tumewapigia makofi wachezaji. Ndio kuna muda mwingine tunaumia, uwezi labda kwa mfano Simba anafungwa na Galaxy hapa. Wanapita hatujawapigia makofi. Tumeumia, tunaambia achana, lakini tunajua ni mpira.
Kama wewe umemfunga huko, kwa nini ashindwe kukufunga?
Nini kifanyike sasa kuhakikisha
Nini kifanyike ni kwamba tu viongozi na washabiki sasa hizi tuwe pamoja. Shansoma, tuwe pamoja. Hayo mambo ya kulaumiana sijui nani kafanya nini, si ndio timu yetu babu. Simba wote unaowajua wewe, hao wote wachezaji watakuja wataondoka, lakini sisi mashabiki tunabaki milele. Ukifa leo, yani shabiki ukimwona kama timu huyo mnafiki. Mimi naamaje timu ambayo naipenda? Kitafanya nani bwana, naumia lakini baadaye nakaa narudi nakuja kuiangalia timu yangu. Lakini sijui kusema sijui mchezaji fulani kazi kafanya nini, ndio timu yetu babu, tumesajili wenyewe. Kwa sasa hivi tunatakiwa tutuvumilie. Bwana sasa hizi bwana, kusema kweli ndugu zetu hao upande wa pili. Haki ya Mungu naongea, hata Mwenyezi Mungu ananiona. Muda mwingine unaweza kubishana tu na mtu wa Yanga. Bwana Simba nzuri kuliko Yanga. Babu, sasa hivi mimi ukiniambia nitengeneze kikosi, wachezaji wa Simba wanaweza kucheza Yanga. Labda nani pembeni kushoto Shabalala, winga ya kulia acheze Simba. Moroko hamna anayemtoa mchezaji wa Simba. Ila winga ya kushoto anakocheza nani Yakuba, Simba tunacheza. Beki ya katikati Dickson, Mwamnyeto tunamtoa tunamuingiza nani? Onyango. Lakini sasa hizi ukisema kwa sasa hizi unaweza kuniambia kuna mtu Simba kama Aucho? Hatuna. Kwa hiyo inabidi tuvumilie tu. Hata sasa hizi kwa mfano, hata sasa hizi Yanga akichukua ubingwa japo ni mapema achana naye.
Bana, tutavumilia, lakini sisi natuuma sana.
Hata akichukua achana naye.
Benchi la ufundi mwanangu.
mnakubali kabisa.
Tunakubali kwa sababu si ndio mpira babu. Afu hawa watu wawili hawa Simba na Yanga babu hawajawahi kuwa vizuri wote. Yaani ukimwona mmoja anakuja mwingine ana drop. Yaani ndio ilivyo hivyo hivyo. Hakuna siku wanakuwa vizuri wote wawili. Kwa sasa hizi bwana ndugu zetu bwana yeye wanaupiga mwingi sijui wenyewe watajua wenyewe. Tunavumilia tu lakini na sisi wenyewe sasa neno letu la kuongea. Hivi sasa hivi wewe kama mwandishi wa habari, kuna timu kama Simba kwenye nchi? Simba sasa anakaa na akina Al Ahly. Kudrop mara moja sio tunaanza kulaumiana. Simba saizi anakaa na akina Al Ahly, anakaa na akina Mamelodi, ndo Simba. Au na wasema wewe bado. Yaani Yanga mwenyewe saizi anacheza kutufikia rekodi zetu sisi robo finali mara mbili.
Lakini kwa msimu huu mnakubali ubora wao.
Kwamba bwana ujue muda mwingine unaweza kukabishana tu kwamba bwana anabishana, lakini unakaa unaiona kabisa kwamba bwana saizi Yanga wanacheza. Shansoma wanacheza vizuri. Ila sisi tunatakiwa tuvumilie tu. Yaani ndio tunachoomba hicho, hata viongozi na wenyewe kitu kingine tusilaumiane sana timu inaposhinda. Unajua unapotuaminisha kwamba timu wamehujumiana ndio huko huko na wenyewe mashabiki wanakuja na hilo hilo. Ushansoma wanakuja na hilo hilo kwa sababu wewe unaposema timu kile inapofanya vizuri, inapofanya vibaya, hata unajua ukiona hata ile message kiongozi anaituma bwana tunawapongeza wachezaji wetu wamepigania jasho, lakini ukisema tu hey, wamehujumu, sijui watu tunatafuta, ndio hata mashabiki wanakuja nao. Mchezaji akikosa tu bwana, babu Ulaya kwenyewe huko watu wanakosa magoli kama hayo, kawaida tu.
Okay, shukrani sana.
Poa.
Chansi tumezipata, tumekosa. Pia mpira nakatika. Kwa hiyo haina jinsi kwa mpira mchakuja kazini basi.
Lakini watu wanasema kwamba Simba hii kama haifurahishi mashabiki. Nyinyi kama mashabiki mnapokea.
Yaani kwa mtu wa mchezo huwezi kusema hivyo. Kwa mtu wa mchezo huwezi kusema hivyo. Huu ni mchezo. Mzoka akiingia anaingia ili ashinde. Na wengi Simba ushinde. Lakini angalau mchezo unavyokwenda, Simba anapata chance, wanapiga mpira inakatika. Nadhani kama mpira umecheza ya mambo yapo.
Nini kifanyike sasa kuhakikisha mnapata matokeo?
Hapa ni Simba kuja kwenye jitihada tu. Sisi sasa tuna bahati nyuma njua. Na mpira anacheza njua. Pia na kwa mpira anacheza wa jamaa yetu. Lakini sisi tunapambana.
Okay. Mambo vipi kwa?